So good afternoon, members of the Fourth Estate. Good afternoon, colleagues who are here. My name is Abuya. I'm flanked here with my senior colleague, Mr. Kipkoech, and my friend here, Mr. Wanjir. We've been in this course together for a long time, coming now. Today has been a good day for the rule of law. It's been a good day for justice. It's been a good day for the family and friends of Brian Odhiambo. Although we have said before that it's not done until it's done.
Isaac, Isaac, Isaac tumemaliza. I'm now Michael,
Today we were here in court. Six suspects did take plea. Of course, they pleaded not guilty.
Michael Wabukala.
But much as that is how it goes, they made an application for bail. Able colleagues here together with the DPP did oppose that application, vehemently so.
Tengeneza tu.
And the court indicated that it would render its ruling on our opposition to have the six suspects admitted to bail on the 12th of May
Lakini sahii hata time imeiva. Tunaweza tupate
Ni saa ngapi kwani?
2025 at 2 p.m.
6 minutes to 5.
Now, what we would still continue to appeal for is calm.
At 6 minutes to 5.
We would still continue
Masaa yangu yenye
Kama register itakuwa
to ask
nilisign for
imefungwa,
that
imeisha.
tutaziretain tupeleke kesho.
you, members of the Fourth Estate, members of the civil societies, and politicians who've joined us. I would particularly wish to mention the member for Nakuru East, Honorable Gikaria, who's been here with us.
Si ni hizi committee orders. Tutaenda. Most likely sahii watu washaanza kuenda.
I also did note that the member for Biashara Ward, Honorable Fadhili,
Ah, huyu ni Michael, si ni kweli? So naenda Evans Kimaiyo.
Huyu ni Michael Wabukala.
was also here. I've also seen my friend Dr.
Wa
Mbai, although he does not represent the political class, he's here also in his own capacity as an agitator for the rights of various people in his community. I want to thank you all for the efforts that you put in into this cause and the pressure that you keep exerting to ensure that the family of Brian, and indeed Brian himself, finds justice.
So Evans Kimaiyo.
Now, I would invite my senior colleague, Mr. Kipkoech, who would say a word on his own behalf as counsel in this matter, and I believe as a representative of the Law Society of Kenya, to also add his weight into this issue. But as I would say, the struggle continues. I wouldn't wish to sound as political as I can come, but the struggle continues, and we are hopeful that as the wheels of justice continue grinding, for a fact, they will get us to a destination. And that destination, we believe, is justice for the family and a win for the rule of law in this country. Thank you so much, Mr. Kip.
Asante sana. Jina langu ni Kipkoech Bernard Ngetich, wakili katika taifa hili letu la Kenya, na leo hii nimekuwa nikiwakilisha shirika la mawakili pamoja na familia ya Brian Odhiambo ambaye sasa kwa miezi mingi ambayo imepita amekuwa akipotea, hapatikani, na sababu yake ya kutopatikana ni kwamba mara ya mwisho alikuwa kwa mikono ya askari wa shirika la walinda pori. Ningependa kusema kwamba siku hii ni siku ya furaha kubwa sana kwetu kama mawakili, kama shirika la mawakili, kwa sababu tumekuwa na maafisa askari wa shirika la kulinda wanyamapori, askari sita ambao mbele ya hakimu mkuu Bwana Ken Kibelion Kirui wameweza kushtakiwa na wakakana mashtaka ya kuteka nyara Brian Odhiambo wakiwa na nia ambayo haiambatani na sheria kuweza kumshika na kukaa na yeye. Mbele ya hakimu Ken Kibelion Kirui, huyu ama hawa askari waliweza kukataa mashtaka, na sisi kama mawakili wa familia, shirika la mawakili pamoja na Foco Africa na IMLU tuliweza kupinga vikali kuwakilishwa kwa hao askari na wakili ambaye analipwa na serikali ya Kenya, wakili ambaye analipwa mshahara na shirika la walinda pori Kenya Wildlife Services, wakili ambaye analipwa mshahara na walipaji ushuru wa taifa hili letu la Kenya.
Vile vile tumeweza kupinga vikali kupewa kwa hao askari watoke kwa dhamana, na tumesema kwamba hao ni askari ambao wako na uchuzi mkubwa sana, ambao waweza kusumbua mashahidi, au ni askari ambao wanaweza kusumbua familia ya Brian Odhiambo ambaye kwa sasa amepotea. Na tumeeleza mahakama vile vile kwamba mashtaka ambayo yamo mahakamani, mashtaka ya kuteka nyara mtu na kumfanya mtu apotee ni makosa, ni mashtaka ambayo yanahujumu sheria ya kimataifa, International Criminal Law, na ni kinyume cha sheria ya International Crimes Law, ni kinyume ya sheria ya Rome Statute. Kwa hivyo ni mashtaka mazito sana kulingana na sheria ya kimataifa na sheria ya Kenya, na tunaomba kwamba haki baadaye itatendeka, tutaweza kujua kwamba nani alimfichua, nani alimteka nyara ndugu yetu Brian Odhiambo, na baadaye yule ambaye alimfanya hivyo ataweza kufungwa na sisi sote tutapata haki. Mbali na hiyo, tuko na imani kwamba kwa mashtaka haya watu wote ambao wametekwa nyara na askari kutoka idara mbalimbali ya usalama ya Kenya watashikwa, na wakishashikwa, Wakenya wengi ambao wamepotea wataweza kupatikana, na wale ambao hawapatikani, familia zao na watoto wao watalipwa fidia, watalipwa ridhaa na serikali. Hivyo ni kusema kwamba sisi kama shirika la mawakili, sisi kama mawakili, sisi kama Vocal Africa pamoja na IMLU na Wakenya wengi ambao wanalinda katiba ambao wako hapa pamoja na vyombo vya habari, tunasema kushtakiwa kwa hao askari ni ushindi mkubwa kwa katiba ya Kenya na wale wote ambao wanapenda amani, wazalendo na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambao wanapigania katiba na sheria ya nchi yetu ya Kenya, na tuko na imani kwamba haki itatendeka baadaye, hatimaye kwa familia ya Brian Odhiambo na sisi sote kama Wakenya, kwa sababu vile ilivyo kwa sasa, mtu yeyote katika taifa hili letu la Kenya anaweza kutekwa nyara na askari na anaweza kuuawa. Na sisi siku ya leo tunasema hiyo tunakataa abadan katan, na tunatumai kwamba haki itatendeka na maneno kama hayo hayatarudiwa tena. Kwa hivyo mahakama itaweza kutoa uamuzi wake tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka wa 2025, na vile tumesema tuko na imani kwamba mahakama imeelewa kesi hii vizuri na haki itatendeka kwa victims, kwa wale ambao wameumizwa na uamuzi huo na haya matendo kinyume ya sheria ambayo yamefanyika na wale watu ambao tayari wameletwa mahakamani. Asante sana.
Nimekuwa hapa kwa niaba ya wakazi wengi sana wa Nakuru County ambao wamekuwa wakiuliza maswali kuhusu Brian Odhiambo, na ndio maana nikasema nitakuja hapa niwakilishe. Kwanza mimi nataka kushukuru kwa sababu sisi kama viongozi ni kuja kusupport efforts zenye zinaendelea, watu ya media, watu ya civil society organizations, mawakili wetu wote ambao wamekuwa kwa hii maneno. Kwanza, it is a big win ya kwamba watu wamefikishwa mahakamani, walikuwa wamepotea, walikuwa wamesema hakuna kitu kama hiyo, ya kwamba wamefikishwa mahakamani na wametake plea na wakasema ya kwamba tukaona wako mahakamani. Ya pili, jambo la muhimu ni kwamba jaji amesema ya kwamba waende waingie ndani siku 7, ataenda kutatua mambo yao next Monday. That is a big win for the people of Nakuru and it's a good sign for judiciary ya kwamba tunaendelea mbele. Ya tatu, tunataka kuona the end of this thing. We want to see mwishowe. Swali yetu ama jibu yenye tunataka ni gani? Where is Brian Odhiambo? Huu ndio utakuwa mwanzo wa mambo wa wale watu wengine wote ambao wamepotea Lake Nakuru. Lakini ya mwisho ni kusema kama viongozi tuna encourage multi-pronged approach. Hii ni moja, kuna ile inquest, lakini pia kupitia civil society organizations za Nakuru, akina Harriet, akina Tom Mboya hapa, tumeweka petition National Assembly na Senate. Tunaomba ya kwamba watakuwa na joint committee ambao watakuja hapa ground wafanye uchunguzi wote wa mambo ya Lake Nakuru, mambo ya samaki, hiyo fishing illegal, wale watu wengine wote ambao wanauliwa huko. Ile kamati ya bunge ya Senate na National Assembly itakuja kufanya uchunguzi halisi, the entire investigation about this matter. Kwa hivyo kando na Brian itakuwa ufunguo, lakini wale wengine wote na hiyo mambo yote inaendelea huko, illegal fishing na hiyo mambo ingine tutaijua siku hiyo kwa hiyo kamati ya bunge ambao tunataka ikuje as soon as possible. Tunaipush wakuja waendelee na hiyo kazi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mwangi Muraa wa Nyambugi, na leo kama Human Rights Defenders tumeshukuru sana kuona ya kwamba mahakama imetoa uamuzi, maafisa wote ambao walihusika na kutekwa nyara kwa Brian Odhiambo Wameweza kuwekwa ndani ili uchunguzi uende kuendelea. Na pia vile vile kama Human Rights Defenders tungependa kumshukuru Waziri wa Usalama wa Ndani Murkomen kwa vile ambavyo aliahidi hii familia kwamba wale maaskari sita ambao wako wanapatikana wanaweza kushikwa, lakini tunaona Murkomen amefanya kazi mzuri, na tunamuomba hivi, tafadhali Bwana Murkomen, wale maaskari ambao wamekuwa wakijihusisha na kuwateka nyara vijana katika taifa hili, vile ambavyo umefanya kwa kesi ya Brian, tafadhali ona ya kwamba hao maaskari wamewekwa ndani. Asante.
Yes, kwa majina mimi naitwa David Kuria, mimi ni mwanaharakati nawakilisha IMLU katika hii kesi ya Brian kama mtetezi wa haki za binadamu hapa Nakuru. Yale tunasema ni ya kwamba kesi already imefika kotini na tunangoja kuona vile itaweza kuendelea. Lakini ile kitu ningetaka kuongeza ni ya kwamba kesi za KWS ni nyingi sana ambazo hazijatatuliwa, na tunauliza hata hizo kesi zingine ambazo zimekuweko ziweze pia kufikishwa mahakamani, kwa sababu pia familia pia wanangoja haki, na tunatarajia Mama Brian hapa dakika mwisho ataweza kupata haki, hata ingawa miezi 4 imeisha tangu wakati Brian alipotea. Tunasema hayo yametokezea, tunashukuru na tunangoja tuone haki ikitendeka.
Finya tu on, we finya. Thank you so much. Today, the wheels of justice of Nakuru County, as far as the case of Brian Odhiambo, has just commenced, and it's indeed a great honor. I want to inform the nation that this case is a critical case as far as Nakuru County is concerned, and we need justice. No matter how long it will take, we need justice. And you cannot stop an ejaculation of a sperm that has already left the testicles. So today, we are standing with the family of Brian Odhiambo, and this is a very, very, very important matter. It is a jurisdiction that must be followed to the core. The family is here. We will be coming back to the next hearing. We are happy today that the judge has pronounced that these people, mimi nawaita wakora, wa lazima walale Kamiti. So tutaandamana na hao mpaka mwisho. As aspirants, as governors, as senators who are aspiring, as governors aspirants, as members of parliament aspirants, we are asking all the leaders to come and join this cause. So it is indeed a great day today because the wheels of justice as far as the judiciary and the case of Brian Odhiambo is concerned has now commenced. And the public will continue monitoring this case to the latter and to the end. Thank you the organizations that have been following up this case, the likes of Haki, Vocal Africa, the likes of other independent organizations and Engineer Kimori Command Center. We will be here mpaka kitumbua kitaingia mchanga. Asanteni sana.
Yes. So wiki kadhaa zilizopita mama aliweza kuhudhuria mkutano wa serikali ambapo Cabinet Secretary wa Interior alikuwa hapo, na baada ya kuweza kumfikia aliahidiwa kwamba hawa watu watakamatwa na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Leo hii tumeona kwamba hawa washukiwa wamefikishwa mahakamani na tunafurahia jambo hilo, na tunasema kwamba tuendelee kwa njia hiyo hiyo. Hii ni hatua kubwa na muhimu ambayo tumeweza kupiga hii leo, lakini tunasema bado shughuli ni nyingi, bado mapambano yanaendelea kutafuta haki kwa Brian Odhiambo. Kwa hivyo tungependa kuomba Wakenya wote popote pale walipo waendelee kufuatilia, waendelee kusimama na familia, kwa sababu lazima haki iweze kupatikana. Na ule uamuzi wa koti leo hii kukataa kuachilia hawa washukiwa kwa dhamana umetufurahisha, kwa sababu tumeona kwamba uamuzi huo ni uamuzi ambao unafaa, kwa sababu hawa walikuwa kuna hatari ya wao kwenda kuingilia ule uchunguzi vile unavyofanyika. Kwa hivyo kwetu leo hii ni hatua muhimu ambayo tumeifurahia, lakini tunaendelea na shughuli za kupigania haki mpaka tuhakikishe Brian Odhiambo na familia yake wamepata haki.
Nyinyi ni witnesses, unajua mtaitwa.